Yes, tupo na CEO Barbara Gonzalez na ndipo ambapo anatoa hapa Dar es Salaam. CEO, tuongee kidogo CEO, tuongee kidogo.
Mbona leo nimevaa hoodie? Nasikia baridi.
Okay, sawa. CEO, hongera kwa matokeo, niambie kulikuwaje Angola?
Asante. Angola tulikuwa na furaha kama tulivyoongea kule nyuma. Simba tulikuwa na tegemea matokeo mazuri na kile ambacho tuliproduce jana, nadhani nchi kwa ujumla waliona. Tumewakilisha vyema nchi yetu, tumepeperusha bendera kiuhalisia na kwa ujumla wana Simba tumefurahi sana.
Imekuwa tofauti, wengi walidhani Simba ikienda Angola ita defense, isifungwe ili ikija kwa Mkapa imalize, lakini kama jitihada za kumaliza huu mchezo zimeanza mapema, mmeshinda kule kule.
Kabisa. Ni game plan ya mwalimu. Mwisho wa siku yeye ndo alisoma timu walivyocheza na Red Arrows na kule nyuma walivyocheza na Namungo na kadhalika. So alijua nini cha kufanya na game plan ya mwalimu kwa kweli 100% ilitusaidia. Bila mwalimu tusingefika hapa.
CEO, mmekuwa mkishinda kimataifa ugenini mlianza na Nyasa Big Bullet jana dhidi ya De Agosto. Hii ina ishara gani kwenye kikosi cha Simba msimu huu?
Hai, inatuonesha kwamba kwanza kimataifa bado tuko pale pale, bado tuko juu, bado malengo yetu ya kufika semifinal tunaona matunda yanazalishwa kidogo kidogo, tutafika. Na pia kwenye ligi ushindani ni mkubwa, so unaona kwamba kikosi chetu ni kizuri na tukipewa target na assignment kubwa tunaweza kutimiza wajibu wetu.
Pengine sio ukifika sehemu ya watu unaweza ukajua pia wanazungumza nini kuhusu nyinyi. Angola baada ya kuwafunga tu, hata kwa kuwasikia kwa uchache, hata kabla walikuwa wanaongeaje?
Hata kabla walikuwa na hofu sana na Simba. Wakisikia ile neno Simba Simba, kila mtu anaongelea Simba. Ile hofu kwenye nchi zote kuna hofu kubwa kwamba hii timu sijui nini itafanyaje, hii ni timu ngumu. Walikuwa na hofu. Hata viongozi tulivyokuwa naongea nao kule juu kwenye VIP, wote walikuwa na hofu na watarudi huku na hofu.
CEO, unaamini kwamba kazi tayari imeisha kule kule nchini Angola?
Kazi haijamaliza. Mimi nashauri ongee na mwalimu kuhusu game plan.
Shukran, shukran. Chama. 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 Tuongee dakika moja Chama. Huyu ni Clatous Chota Chama, hivi ndivyo ambavyo anaondoka. Tumefanya jitihada za kuzungumza naye na hakuna alichokiongea. Kikosi cha Simba hiki hapa ndo kikiwa kinatua hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Kapteni
Pamoja.
Erasto Edward Nyoni mchukue. Huyu ni Erasto Edward Nyoni ambaye tunahitaji kuzungumza naye hapa kwenye kile ambacho kimetokea kule. Huyu ni Jonas Gerard Mkude akiwa pamoja na Nasoro Kapama, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakisaidia ama wakisubiri wachezaji wengine waweze kucheza, kwa maana walikuwa bench katika mchezo huo dhidi ya Clube Desportivo de Agosto ya kule nchini Angola. Huyu ni Nelson Okwa pamoja na Beno David Kakolanya wakitua hapa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Yes.
Kwa Sasa tuniseme wachezaji wanapumzika kidogo siku moja mbili, then tunaanza kambi yetu rasmi kwa ajili ya mechi yetu ya marudiano.
Unaweza kuambia nini wana Simba ambao kipindi cha usajili walikuwa wakilalamika sana hawana mshambuliaji, lakini jana wameona aliyoyafanya Chama, aliyoyafanya Moses Phiri na wachezaji wengine?
Subira, wavute subira. Timu inahitaji muda wa kutengenezwa. Nadhani tunakwenda vizuri na kadri siku inavyokwenda chemistry ya timu inaonekana na wachezaji viwango vinaonekana. Kwa hivyo ni swala la wakati, wavute subira, lakini pia waisupport timu yao, ndio kitu kikubwa.
Ipi siri ya Simba sasa? Tunaona Simba mnapata mafanikio kimataifa tofauti na timu nyingine. Azam wamefungwa, Yanga wamesuluku, lakini pia Geita walishatolewa katika mashindano haya.
Siri ya Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo inajua inachokifanya na hasa kwenye michuano ya kimataifa inaelewa teknoloji inayotumika katika kuhakikisha kwamba tunafaulu kwenye mitihani, kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wana Simba wasio na wasiwasi, timu yao iko sawa sawa na mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo tumejipanga. Sisi hatuna mambo mengi ya kusema kwa sasa, lakini niwahakikishie kwamba mechi inayokuja hali itakuwa nzuri. Watu waje waangalie mpira, waangalie sikukuu ya mpira, cha mpira,
Dakika 90 nyingine kwa Mkapa, pengine una lolote la kuambia mashabiki wa Simba sasa?
waje uwanjani, waje uwanjani washuhudie boli likitembea.
Boli likitembea. Pep Guardiola mnene.
Ndio maana yake.
Unaamini kila kitu kimeshaishia Angola au mtaenda kufanya kingine?
Bado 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 mpira bado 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 second leg bado. Yes.
Zimekuwepo timu kubwa ambazo zimewahi kukaimiwa na walimu ikiwepo Manchester United, Chelsea, na walimu wakafanya vizuri na wakachukua kombe, ikiwemo miongoni mwa timu hizo ni Chelsea. Na kaimu Juma Mgunda anaonekana kufanya vizuri. Wana Simba watulie kama ambavyo Mgunda anasema boli itembee, wakiamini wataendelea naye mpaka mwisho, ama kuna jitihada za kuweka mwalimu mwingine?
Majibu umeshatoa. Kwa sasa mwalimu wetu ni Juma Mgunda. Kwa hiyo tumpe support. Ni mwalimu anafanya vizuri, anajitahidi kutengeneza timu. Kwa hiyo kwa sasa mwalimu ni Juma Mgunda, tuendelee kumsupport. Asanteni sana.
Kali.
Kocha, hongera sana.
Hongera sote, hongera sote.
Ankali, boli limetembea.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ile kauli ya kupigwa ni kutaka si ipo?
Wewe ndio umesema.
Kocha, labda utuambie uliwasomaje De Agosto, lakini pia kitu gani ambacho kilipelekea mpaka mkapata ushindi mabao 3 ugenini dhidi ya 1?
Sawa.
Kwanza kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Tulijiandaa kwenda kupambana. Unajua Agosto ni mabingwa wa Angola, kwa hiyo tukwenda kupambana na mabingwa. Kwa hiyo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho tukipanga na kile ambacho tukitrain Mungu amejalia kimefanyika vizuri, tumepata matokeo. Hilo ndilo kubwa. Lakini mechi haijesha, ligi, naamini huu ushindani haujesha kwa sababu tuna mechi mbili. Mechi ya kwanza tumecheza Angola na mechi ya pili tumecheza nyumbani hapa. Kwa hiyo tumetanguliza mguu mmoja tu mbele. Kwa hiyo twende tukajitahidi tujipange vizuri tu mguu mwingine tuuvute. Inshallah kwa uwezo wa Allah kheri itapatikana.
Kiufundi labda utajipanga vipi sasa kuhusiana na mabadiliko ya wachezaji wako katika mchezo uliopita kuelekea katika mchezo wa?
Wakati huo ukifika nitaeleza. Kwa sababu siwezi kuzungumzia tena ufundi sasa hivi wakati ufundi ushafanywa jana. Huo ufundi mwingine ni wiki inayokuja. Subira kidogo.
Mwalimu, wengi wana michezo wengi wa Tanzania wengi walikuwa wakidhani kwamba Simba ikienda kule isifungwe ama idraw ikija huku imalize kazi, lakini tumeona kama kazi umeanza kuimalizia kule. Tuelezee imekuwaje?
Narudia kwa kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Tulichokipanga, tulichokusudia kukifanya, Mungu akakibariki tukapata matokeo. Sio la msingi sasa hivi ni kujipanga na mchezo ujao tu.
Kitu gani uliwaambia wachezaji kabla ya mchezo ili kuwatoa kwenye ile mentality kwamba wako ugenini na pengine De Agosto ni wazuri zaidi?
Ni kwamba wako kwenye mashindano, tumekwenda Angola kushindana. Kwa hiyo tujitahidi kushindana kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa mchezo mwingine. Kwa uwezo wa Mungu pia tupate matokeo tena mazuri. Hilo ndilo kubwa.
Kunaonekana kuna partnership kubwa kati ya Clatous Chota Chama na Moses Phiri. Labda hii unaizungumzaje kama kocha na unakufanya unakuwa comfortable ukiwafundisha?
Ni kwa sababu ni wachezaji wa Simba na wameletwa Simba kutumikia Simba. Kwa hiyo wanatimiza wajibu wao.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinaandikwa sana mitandaoni ni kukuimba wewe Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, watu wanafurahi na kile ambacho unacho. Kila siku wanasema wana Simba niombeni Mungu, niombeni Mungu. Wanakuimba sana, wanakupenda sana. Una neno lolote kwa wana Simba?
Kwamba na mimi pia nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Unawaambia nini kuelekea mchezo unaofuata sasa?
Inshallah tujipange vizuri tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Shukrani sana kocha.
Mbarikiwe sana.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.